Basi unaifata redio ya APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Uniite Apostle Jean the Baptist Paluku Moloveria na mke wangu ni Jeannette Masika. Tunasema nyote mbarikiwe pale mlipo mnapotufata, tunasema Mungu wetu awabariki. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Tunawatakia mema, baraka, amani na salama na ulinzi na ukingo mahali pote mlipo. Maandiko nasema Mungu asipojenga muji, wanaojenga wanachoka bure. Basi nakukaribisha katika Sunday ya leo. Acha weekend ya leo iwe weekend tofauti na zingine weekend katika maisha yako. Basi tunakaribisha Mama Jeannette pamoja na Mama Justine Ndondi wakiimba nyimbo hii ya Shetani Amechelewa.
Shetani we umechelewa. Oh, Shetani we umechelewa.
Shetani umechelewa. Unajua wakati ambapo wana wa Israeli walitoka katika utumwa wa Misri, Mungu alipowaokoa kwa mapigo makubwa ambayo alipiga wa Misri. Aha, Farao alibaki na huzuni mkubwa na kilio kikubwa sana. Lakini walipoendelea mbele, wana wa Israeli wakisonga, wakishangilia ushindi kuelekea katika safari yao jangwani, kuendelea kuelekea Kanana, wakipita jangwani kuelekea Kanana, walipokuta bahari nyekundu. Unajua katika safari wakati mwingine tunakuta vikwazo msafari. Usiogope. Hata kama unakuta vikwazo, kama ni Mungu ndo aliwaambia muondoke na shetani amewaachililia ama adui yako amekuachililia, jua kwamba Mungu atakupigania, atafungua njia mahali hapana njia. Ndio maana Jeannette Masika pamoja na Jean Baptiste Paluku Moloveria na Mama Justine Ndondi, kwa usaidizi wa Mama Justine Ndondi pale Kinshasa, tumefanyikiwa kufanya nyimbo hii Shetani Amechelewa. Hey, Farao alifikiri baadaye akasema, hey, tumeachilia wale waliokuwa watumwa, tumewaachililia. Hey, hapa walikuwa wako nalia, hey, Musa, hey, Musa. Wakati unakuta jaribu, usibabaike, nyamaza kimya. Mwenye alikuambia uondoke na uende, njo mwenye iko kukontrole ya safari yako. Shetani amechelewa. Hey, maandiko nasema walianza safari kwenda Farao na watu wake, majeshi waende rudisha watu katika utumwa. Ulishatoka katika utumwa, shetani hata afanye namuna gani, hata pite mnjo ulipita ndani, amechelewa.
Mungu kaniumba na akili zote, tena kaniumba kwa mfano wake, kanitofautisha na nyama za pori, njaa, vifo, magonjwa, vyote kavitoa, ili mimi leo niwekwe huru, niwe chombo kipya cha kumsifu. Shetani we, Shetani we, umechelewa, umechelewa, kwenye nyumba zangu umechelewa. Shetani we, umechelewa. Ulisema sitaolewa, mbona sasa nimeolewa? Ulisema sitazaa, mbona sasa nina watoto?
Ulisema sitaolewa, mbona sasa nilishaolewa? Uliponifunga katika usherati wako, uliponifunga katika ile mabaya, ukasema sitaolewa. Acha nikwambie ndugu mpendwa, Shetani amechelewa, atakia kujiretrouver baadaye kama ulishaponyoka mkono yake. Kama ulishaponyoka mkono. Alisema hautaolewa, alisema hautasafiri, alisema hautaoa, alisema hautatumika, alisema hautafanya, hautakupona. Njoo kwa maana usiogope. Mungu atakuwa iko kwa upande yako. Kama Mungu kwa upande wako, hakuna kipingamizi. Maandiko nasema asipojenga mji wanaojenga wanachoka bure, asipolinda mji wanaolinda wanachoka bure. Nani njoo mlinzi wako? Ita Yesu akuwe mlinzi wako. Kumbuka wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, pigo la mwisho ilikuwa ni kuchinja mwana kondoo. Ni kusema dawa ya mwisho ilikuwa ni kuchinja mwana kondoo. Ile ilikuwa dawa ya kukupigia adui. Pigo zingine zote Farao alistahimili, anaendelea kuwa na kiburi, lakini wakamletea final pigo, na ile final pigo ilikuwa ni kuweza kufa kwa mzaliwa wa kwanza wa nyama, wa mtu, wa kila kiumbe kinachotembea, wa kila kitu, samaki baharini. Mzaliwa wa kwanza akafanya nini? Afe. Huku Mungu akapatia wana wa Israeli kusema kwamba kila mzaliwa wa kwanza wenu atakuwa wangu. Nikusema mzaliwa wa kwanza, fanya angalisho, usijitengetenge na kukataa kumtumikia Mungu kwa sababu uko mzaliwa wa kwanza. Uko sadaka kwa Mungu, uko zawadi kwa Mungu. Mungu anakuita, sema wazaliwa wa kwanza wote ni wangu, mtanipatia. Lakini huko wazaliwa wa kwanza Misri watakufa. Njo pale kwenye mzaliwa wa kwanza, maana unakutanisha watu wengine wazaliwa wa kwanza wakawa vitingo, lakini hautazaa mtoto wako hatakuwa tena kitingo tena, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ile utingo wenye bayambana ba Israeli balitiaka mzaliwa wa kwanza bulishaka kufa. Maana ile mapepo ya Misri ilikuwa imevamia maisha ya watu wote. So mzaliwa wa kwanza alishafanya nini? Alishakufa wa adui zako, amekufa na ile ya mabaya yake. Walikamataka bahati zako, walikamataka ile uzaliwa wako wa kwanza. Musa Mungu akamsimamisha ili kwamba aweze kukomboa wana wa Israeli. Ndio maana ndugu mpendwa, wakati Mungu anatafuta kuokoa taifa, Mungu anainuaka mtu mmoja. Na kama usipofanya angalisho kutambua ule mtu mmoja mwenye Mungu anainua, utakuwa umepoteza kila kitu. Hey, acha Mungu akuinue kuwa msaada kwa ajili ya familia yako. Mungu akuinue kuwa msaada hata kama watakupinga, lakini kesho watakupatia, watakusaluti. Wakati mwingine unaweza kuleta akili, watu wanasema nataka kufanya tena nini? Kumbe ile akili sio wewe, ni Mungu aliyekuita kufanya ile kazi. Walisema hautaolewa, walisema hautaolewa, walisema hautapata kazi, walisema hautasafiri, walisema hautapona, walisema utapona, usiogope. Shetani amechelewa.
Sema sitatumika, mbona sasa nina kazi? Ulisema sitaimba, mbona sasa ninaimba?
Watu walisema Jeannette hautaimba, lakini sasa mbona tunaimba? Na wewe utaimba. Mungu wetu hana upendeleo. Na wewe utafanya kazi, utabarikiwa, utazaa. Walisema utakuwa gumba. Bengine banamuke banakupiga vita, bademai banakupiga vita, amba hatazala, hatazala, usiogope. Shetani amechelewa, atakuta uko na kibebe unakinyonyesha. Atakuta uko na kibebe unakinyonyesha, kile kinatoka kwa Mungu. Kama Mungu hayasema imeisha na haijaisha. Kama Mungu hayasema imekwisha na imekwisha. Bwana akisema full stop, njoo uogope te, hapa Mungu amesema sitazalaka. Kama mtu anakuambia hii maneno yote wanakuambia hey, tunamsemea hatawezaka. Mungu, neno la Mungu linavunja yote. Shetani amechelewa. Shetani amechelewa. Ulisema sitazaa, ulisema sitakula, ulisema sitakunywa. Hey, nikikula unasema sukari, unaleta sukari. Nikikunya unaleta sukari, unaleta magonjwa. Ho kasere. Acha nikwambie, Shetani na kasere na magonjwa ile nyiko ndani yako imechelewa, imekuta Yesu amepata nafasi. Umemwamini Yesu tayari, imekuta Yesu. Na kama hujamwamini Yesu, kimbia mbio muamini, umpokee, muite ndani ya maisha yako, umpokee kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Hehe, shetani umechelewa.
Asante Baba, asante, umenilinda, umeniponyesha na vita vyote. Asante muovu shetani, umenipa neema.
Watu wa Israeli wakasema, asante Bwana, umenilinda. Walitoka na shangwe kubwa. Ulikuwa naishi katika huzuni, Mungu anatafuta kupatia shangwe. Utashangilia, utamshukuru kwa neema yake, utamshukuru kwa matendo yake, utamshukuru kwa ulinzi na ukingo. Basi Mungu akamwambia Musa, mchinje mwana kondoo, damu itakapomwangika mwipakale kwenye vizingiti ya milango. Wakati malaika wa kufa atakapopita, atakapoona damu, kifo hakitaingia ndani ya nyumba yako. Acha nikuambie, nikutangazie, wewe ambamo vifo vimetawala katika maisha yako, katika familia yako, katika nyumba yako, mtu mmoja akikufa mara moja kunakuwa mstari. Damu ya mwana kondoo ambao ni Yesu Kristo imemwangika, ipake kwenye mizingiti ya roho yako, ipake kwenye familia yako, na wakati kifo kitakapokuja kitaua adui, lakini wewe utapona. Kama Mungu asipolinda, wanaolinda wanachoka bure. Mwite Yesu akulinde, na utamwita kulinde, ukasema damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ifunike familia yangu, ifunike watoto wangu, ifunike jamaa langu, ifunike familia yangu. Shetani amechelewa.
Asante Mungu, umenipa kibali, umenilinda, umenipa ushindi na vita vyote vya muovu shetani. Nasema asante, asante Mungu, asante, umenilinda, asante na vita vyote vya muovu shetani. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa kuniumba jinsi nilivyo. Shabaha lake katika uumbaji wake kuniumba mimi ni ili mimi nisipotee na niwe na uzima wa milele. Na kati yangu kuishi katika ulimwengu huu, nile vizuri, nivae vizuri, nilale vizuri. Asante Bwana kunipa neema na kibali. Yelele, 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 umenihurumia, umenipa kibali, umeponya magonjwa, umenipa uzima, umemfukuza shetani karibu ya makazi zangu, hata karibu ya mwili wangu.
Umeniponya magonjwa, asante Baba. Shetani amechelewa, aliwaza sitapona, lakini nimepona. Aliwaza sitavaa shabala. Mungu alitaka nikule vizuri, nikunywe vizuri. Wakati unataka kukula vizuri, ambo anakufa tena sukari. Wakati unatafuta kukunywa, ambo sukari tena inapanda. Unatafuta kuvaa, ambo anagonjwa. Shetani umechelewa, hautaniona tena, maana damu ya Yesu Kristo imepangwa kwenye vizingiti ya milango ya roho zetu. Mauti shindwa, laana shindwa, magonjwa shindwa. Leo Mungu ananipa kicheko, umeshindwa. Maandiko nasema wana wa Israeli walipoenda wakakuta bahari, wakapima kushituka shituka, wakalalamika lalamika na kuanza kumhukumu aliyewaambia waende. Na akamwambia, sio mimi niliyowaambia muende, lakini ninaongozwa na aliyeniambia niende. Ndio maana usikuwe na anja kitu bila kusikia Mungu anakuambia ukifanye. Lazima uongozwe na Mungu, lazima uongozwe naye. Ukiongozwa naye atafanya kile alichokuambia. Ndio maana hiyo safari unataka kwenda, eske Mungu njoo alikwambia uende? Ile unyumba unataka kuingia ndani, njoo Mungu anataka kuambia uende uingie ndani. Ile kazi unataka kuingia na, je, Mungu anataka uingie ndani ile kazi? Ndani ya ile mipango uko unafanya, je, Mungu amekuambia? Acha nikwambie, Mungu akisema jambo amelisema. Lazima wakati mwingine tuwe tujue, tukuwe najua dalili ya masemi ya Mungu. Ukitembea katika uongozi wa neno la Mungu, hautakuwaka na majuto.
Maandiko nasema baraka za Mungu ndizo zinatajirisha. Pamoja na Jeannette Masika na Justine Ndondi na Jean-Baptiste Paluku Moloveria, tunasema asante Baba, asante Baba, umenilinda, umenipa neema. Maandiko nasema Musa akaambiwa na Mungu, ambia wana wa Israeli wasilie, wasinungunike, wanyamaze kimya, waone wokovu yenye mie nitawafanyizia leo. Hapana kesho, leo. Leo Mungu atakupa wokovu. Ndio maana mimi naishiki ndani ya leo. Kama Mungu anatenda leo, kama hakutenda leo, kila siku ni leo kwangu. Leo Mungu atatenda. Ikifika jioni leo Mungu atatenda. Ikifika, maana imani, kuko imani ya jana, imani ya leo na kuko imani ya kesho. Maana yeye ni jana, leo na hata milele. Jana, leo na kesho na hata milele. Anatenda jana, atatenda leo, atatenda pia na kesho. Ndio maana mimi, kwa sababu mimi naishi kenye mimi naona leo, kenye mimi napata leo njo kyangu. Kwa sababu sijui ya kesho, ndio maana nitatengeneza na watu wote, kwa sababu sijue kesho kuna nini ama kitu gani kitatokea baada ya saa moja. Anayejua ni Mungu wangu. Ndio maana sitakuwekea kashirani. Wale wanakatala kusamehe watu, haujue kesho itakayotokea ni nini, haujue saa moja itatokea, lakini unajua ya leo. Ukiishi kwa leo, hata maandiko inasema kwamba toshekeni na yale ambayo umepata leo, ya kesho itajisumbukia. Kwa nini Mungu anasema vile? Hakusema uikale nyumbani, usiweke akiba, anasema lakini toshekeni. Ukipata leo, jua kama akiba inaweza kuwa yako tu, kama inaweza kuwa ya wachukuu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, usikae bila kuweka akiba, lakini usikuwe na kiburi kwa ajili ya mambo ambao iko ya kesho ama akiba ambayo uliweka. Gawanya na watu wengine ili mtumie pamoja, isije ikaoza. Mungu akaambia Musa akasema, munyamaze kimya muone wokovu. Wakavuka, wakavuka. Na we vuka, na we vuka mara moja, vuka magumu, vuka majaribu. Mungu anapasua njia pasipo njia. Hata palikuwa pagumu, Mungu anapasua njia pasipo njia. Maandiko yanasema ya kwamba wakavuka. Farao naye alipofika pale akafikiria kuingia pamoja na majeshi wake, kumbe amechelewa. Amekuta Yesu ambao ndio njia. Watu wameingia ndani ya njia. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Njia amewapatia. Amewapatia uzima. Amewapatia nini? Asema mimi ndimi njia, kweli. Amewaonesha kweli. Maandiko yanasema mtajua kweli na kweli itaweka ninyi huru. Ndani ya kitabu cha Yohane sura yake ya 14 mstari wake wa 6, na kweli amse mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na walipowekwa huru wakapewa uzima, hawakufa tena. Lakini Farao akafanya nini? Akazama, akazama na watu wake ndani ya nini? Ya bahari. Kwa hiyo shetani atapima kufanya kenye wewe ulifanya, atatelemuka. Batalozi watapima kufanya kenye wewe ulifanya, batatelemuka. Wamechelewa, wamekuta Yesu amepata nafasi. Mungu atakupatia sifa. Miriamu akaanza kumshukuru Mungu. Hey, Mungu umenitosha Misri, nilikuwa mtumwa. Na huku walikuwa wananungunika. Mara moja kwa muda mchache wanasahau manunguniko. Na utasahau. Na utasahau kilio, utasahau magumu, utasahau vita, utasahau mikoshi, utasahau kukosa. Usishangae, Bwana yuko kwa upande wako. Atapasua njia pasipo njia. Atapasua njia pasipo njia. Atapasua njia pasipo njia. Basi Mungu akutendee mema. Amenipa neema, anipa kibali. Asante Baba.
Ninasema asante, umemaliza kwa ajili ya maisha yangu, umeniandalia makao, mimi nitakaa mbinguni. Hey, Yesu asante, ninakupenda, umenioesha, mimi nina mke, ona sasa nina mume, ona sasa nimezaa, mahali pote natembea, mimi nakaa vizuri.
Pahali pote natembea mimi nakaa vizuri, niko na mume, niko na watoto, niko na mke, niko na jamaa, nikifika fazi niko na manyumba, Bwana amenilinda. Na we mwenye uko na nyumba, Usizarau mwenye hana nyumba leo, maana Mungu alikupa kwanza na atapatia na wengine. Kama uko na kitu, saidia wengine. Najua kupana, unaweza kupana hata nyumba mzima kwa familia moja hivi. Kumbukeni mazuri ambao watu wengine waliwafanyizia na nyinyi mfanyizie wengine. Unaweza kupana hata nyumba, unaweza kupana hata ni nini? Mungu amekupa uzima. Nyumba ni bora kuliko uzima. Je, nyumba ni bora kuliko uzima? Hapana. Unaweza kupata nyumba lakini hauna afya na amani ya kulala ndani ya nyumba. Unaweza kupata chakula lakini hauna appetite ya kukula chakula. Unaweza kupata fedha lakini hauna wakati ya kwenda kuitumia kwa sababu uko kitandani. Watu ngapo katika vitanda vya hospitali wako na mali na pesa zao hazikuwaokoa, hazikuwapatia afya. Jua ya kwamba kuko vitu ambavyo pesa haiwezi kanunua. Ukipata chakula unahitaji Mungu akupatie apeti. Ukipata mali unahitaji Mungu akupatie afya ya kuishi ndani ya mali yako. Ukipata mavazi, Mungu akupe pia nguvu ya kuzivaa ama mwili ya kuivaa, kwa sababu unaweza kupata mavazi kila siku unaenda kwenye atelier kupunguza, kwa sababu mwili inaendelea haina forme. Leo inagonda, kesho inagonda, kesho inagonda. Kwa sababu gani? Uko na magonjwa. Kwa hiyo pesa hainunue kila kitu, unahitaji Yesu. Yesu ni kila kitu. Ukipata kitanda kizuri, lakini ndani unahitaji Mungu akupe usingizi. Ukuwe na mali, Mungu unahitaji Mungu akupe amani. Acha nikwambie, na wewe mwenyewe hauna na mwenye uko naye, hakuna tofauti. Tajiri na maskini sote ni sawa. Usije ukajuta na kuwa na kiburi kwa sababu Mungu anakufanyizia hiki. Na kama umepata, toa. He, nikitoa unakamatisha kamatisha. Sasa kama unaondolewa, watu watachukua vitu vyako na hautajua umekufa, umepoteza conscience. Hautajua hata wanaongelea kwenye huko pale, maiti yako iko pale, wanavigawanya na ujue. Kwa hiyo jua kutenda mema. Kama kuna kitu unaweza haiko tu mpaka mtu akuwe wa familia yako ndio unampatia. Na kama familia yako inateseka, tafuta mtu mmoja, mutie ndani ya nyumba yako ambayo uko unajenga. Mutie ndani ya nani ya mali fulani, mupatie. Usimupe kama deni ya kutumikie. Mupe. Mupe. Kwa Mungu, Mungu akupa uzima. Uzima ni bora kuliko vitu vyenye uko navyo. Asante Mungu.
Asante Mungu, umenilinda Yesu nakupenda vita vyote vya muovu shetani.
Asante Mungu, Yesu nakupenda. Yeye ule ni Jean Baptiste. Basi Mungu akubariki. Hey, unaifata Radio APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania. Leo iko siku ya furaha, siku ya baraka. Mungu akubariki.
Umenilinda Unastahili Baba. Vya muovu shetani. Nani mwingine kama wewe? Umenilinda Nani mwingine kama wewe? Vya muovu shetani. Nani mwingine kama wewe? Mungu, nani mwingine kama wewe?
Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Mimi ni Apostle Jean de Baptiste Paluku Moloveria, na Mungu akutendee mema. Na mke wangu ni Jeannette Masika. Tunasema Mungu wetu awabariki.